Salam, mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatatu Januari 4, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotoka kwenye kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kinachotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Imerahisishwa kwako, lakini si mbadala wa wewe kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye Biblia mwenyewe. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema hamasisha na kuinua haki yake. Neno la msingi ni kutoka Zaburi 75 mstari wa 6. Nalo linasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Mungu anapokuweka katika kazi fulani au biashara, maslahi yake si kuhusu ofisi yako au cheo chako. Anachojali yeye ni jinsi unavyoitumia ofisi yako vizuri kukuza na kuinua haki yake. Anataka uwe na hamasa kwa ajili ya Injili na kujenga ufalme wake katika mioyo ya watu na mataifa duniani. Kila mahali uliko, hakikisha unajishughulisha kwa ajili ya Bwana. Simama kwa ajili yake. Wewe ni balozi wake na mtumishi wa huduma ya upatanisho. Ni kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20 na 21. Kinachotazamwa zaidi katika maisha yako ni kile unachofanya kuhusu Injili kwa ajili ya wokovu wa watu bila kujali nafasi yako kazini. Mtume Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 23 aliwapongeza baadhi ya watu waliokuwa pamoja naye katika safari zake za umishonari. Alijivunia kujitoa kwao kwa ajili ya Injili na akasema, ni wajumbe wa makanisa na utukufu wa Kristo. Ni ushuhuda mkubwa huo. Wajumbe wa makanisa na utukufu wa Kristo. Ni heshima iliyoje! Haijalishi uko wapi au unafanya kazi gani, jione mwenyewe kama aliyetumwa ukiwakilisha kanisa na utukufu wa Kristo. Hubiri Injili, hudumia neno kwa walio katika ulimwengu wako. Biblia inasema amekufanya wewe kuwa aliyekutosheleza kwa mhudumu wa Agano Jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha. Ni kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Wewe ni mdomo wa Mungu kusemea. Sema kwa ajili yake. Fanya kazi yake. Fanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme. Kuwa jasiri, usiache chochote kikufanye ukae kimya. Endelea kubeba ujumbe wake wa imani, tumaini na upendo kwa umuhimu mkubwa, kwa kuwa mwisho wa mambo yote umekaribia. Ni kutoka katika kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 4 mstari wa 7. Tuombe. Mbarikiwa Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa neema ulionipa ya kuhusika kwa uhalisia katika huduma ya Injili, kuhubiri na kutangaza haki yako duniani kote. Maisha yangu ni ushuhuda wa nguvu yako ninapobeba ushuhuda wa Kristo na kushuhudia neema yake inayookoa katika jina la Yesu. Amina. Masomo zaidi ni kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na kisha Warumi sura ya 1 mstari wa 16. Kama una maswali na ujumbe, niandikie kupitia WhatsApp alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.